Neema inatafutwa pia, neema inatafutwa. Usipoipata itafute. Njia nyinginezo, yani njia za neema ambazo neema ya Mungu hupokelewa ni kujifunza kuyatii maandiko matakatifu. Njia ya kwanza ambazo neema ya Mungu inaweza kupokelewa ni kujifunza kuyatii maandiko matakatifu. Yohana Injili sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Sikusomei kwa sababu nisikuchoshe, ila acha tumwangalie ndugu yetu Timotheo hapa. Timotheo wa pili ni sura yake ya 3 mstari ni ule wa 15. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ni ule wa 15. Maandiko yanasema, na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Huyo ni Paulo akimwambia Timotheo, toka utotoni umeyajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza kuyatii maandiko. Tujifunze kuyatii maandiko, tusifocus tu kwa kufa nini, kwa kutoa sadaka, kwa maana neema pia inakuja kwa kuyatii, kwa kujiatii maandiko. Tunapotii maandiko, neema itakuja ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile neema inakuja kwa kuisikia injili ikihubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma Luka 24:47. Luka 24:47. Acha nikusomee hiyo, acha nisome kwa sababu 24:47 maandiko yanasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. 48 nasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49 nasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake kipindi anapaa kwenda mbinguni. Vile vile utajisomea Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Vile vile neema inakuja kwa njia ya kuomba. Tunakuwa wavivu sana wa kuomba. Tutaipataje neema ya Mungu na wakati hatumuombe Mungu? Inatupasa tuwe watu ambao tunapenda kumuomba Mungu. Wakristo wengi ukiwaambia omba, wengine hata kuomba wajui, lakini bado wanajiita ni Mkristo. Mkristo wa namna gani wewe? Unashindwa kuomba. Ukiambiwa fulani njoo uombe hapa, unakimbia. Wengine watasimama kuomba, lakini atakavyosimama kuomba, neno utakalolisikia kwake tu ni amen. Unakuwa ni mtu wa namna gani ambao unajiita wewe ni Mkristo lakini unashinda kuomba? Hata sala ya Baba yetu uliye mbinguni na kushinda. Ile sala tulifundishwa Baba yetu uliye mbinguni, ili utakaposhindwa kuomba, omba vile Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu ile ni sala tosha ya Mkristo. Lakini ukuomba Baba yetu uliye mbinguni inakushinda. Unataka nini? Neema pia inakuja kwa kuomba. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 na kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Neema pia inakuja kwa kufunga. Tunateseka sana Wakristo. Kuipata neema ya Mungu ni vigumu sana ikiwa hatutaki kufunga, hatutaki kuomba. Neema ya Mungu inakuja kwa kufunga pia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 2, vile vile Mathayo sura ya 6 mstari wa 16. Neema ya Mungu inakuja katika kumwabudu Yesu Kristo. Haitakuja tu kivi, inakuja katika kutenda vitu kadha wa kadha. Nimesema cha kwanza ni kujifunza kuyatii maandiko matakatifu, jambo la kwanza ambalo linaweza kusababisha neema ije juu yako. Kusikia injili ikihubiriwa, jambo la pili. Nimesema kuomba, jambo la tatu. Nimesema kufunga, jambo la nne. Na jambo la tano, kumwabudu Kristo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Hacha tujaribu kuwatafuta Wakolosai wamepotelea wapi, ili tuweze kukugusia Wakolosai wanasemaje kuhusu na kumwabudu Yesu Kristo. Paulo alitaka kutuambia nini au alitaka kuwaambia nini Wakolosai kuhusiana na kumwabudu Yesu Kristo? Wakolosai ni sura yake ya 3 na mstari ule wa 16. Haya, tunasoma waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amena. Inakuja kwa kumwabudu Yesu Kristo.